Wala akafungiwa labda kuanzia miaka 2 kwenda mbele.
Wasifanye usajili.
Sio kufungiwa, maana yake timu haishiriki kwenye mashindano.
Isiwepo hata ligi kuu.
Mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga inawezekana wasishiriki kwa kosa hili endapo likiwafikia FIFA.
Lugano, taratibu, manake kama wakifungiwa hiyo bani ya FIFA itahusika paka kwenye shirikisho huku pia.
Sasa kwenye shirikisho ndio maana nikasema kuna vitu vitano wa kufungiwa Engineer Hersi Said ambao ni asilimia zaidi ya 90.
Huyo ni mtu sasa.
Huyo ni mtu Engineer Hersi Said. Lakini kuna asilimia kama tuseme kama 80 hivi unaweza kafungiwa Yanga. Yanga wanaweza kuepuka kikikombe au wakakutana naye kikikombe endapo kama hawatakuwa makini kwenye kujinusuru kwenye hili janga kubwa. Ni Engineer Hersi Said kuihusisha Yanga. Angesema mimi kama Engineer Hersi Said na changa, wala isingehesabika kama ni Yanga. Lakini alipoenda kuitaja klabu, FIFA itakacho kwenda kuihukumu Yanga kutaja klabu ya Yanga. Na aliyesimama pale ni msemaji mkuu wa Yanga. Sawa, msemaji mkuu wa Yanga ni rais. Pona pona ya Yanga, pona pona ya Engineer Hersi Said kutokufungiwa na FIFA ipo katika namna moja tu. Lakini mimi binafsi nina mpaka naogopa kwa sababu kuna madhara makubwa sana kwenye hiki alichokituma Chadema kwenda FIFA. Unajua watu wanaweza kachukulia poa, lakini hiyo barua ambayo inaenda FIFA kupitia Chadema inaenda kuleta madhara makubwa sana.
Kwenye harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM, Young Africans walichangia kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kusaidia chama hicho, lakini pia mara baada ya shughuli hiyo Chadema wakaibuka na kutoa taarifa kwa umma, lakini taarifa hiyo imeenda mbali sana mpaka kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Mengi yamezungumzwa, watu wamekomenti, mashabiki, wanachama wakisema kwamba hiki kitendo si kizuri, na tumeona Chadema wameingilia kati. Niko na mchambuzi wa michezo Lugano Israel na hii ni Like Media akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na Young Africans. Tutazungumza mengi sana hapo siku ya leo. Kwanza uko vizuri kamanda?
Bwana, niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yaani ni Mungu ni mwema sana, namshukuru kwa sababu niko poa, nina afya, namshukuru kwa kweli niko poa.
Mimi nilishangaa kuona Young Africans kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100, milioni 100, lakini kitu kinishangaza zaidi kuona mashabiki wa Young Africans wanachama kwenye peji yao walikomenti sana, watu waliumia mioyo. Kwanza tukianzia hapo.
Ni kweli ilikuwa ni kosa kubwa sana. Wengine tulijaribu kukaa kimya kwa sababu tuliona madhara makubwa. Mimi binafsi nilivyoona kwanza nikaanza kutetemeka, nikawa tulipofikia ni sehemu mbaya. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika moja kwa moja ni hatari, hasa kwenye soka lenyewe, alafu kwenye amani ambacho Engineer Hersi Said alikifanya. Na unapokuwa kwenye mpira wa miguu, unapoenda kuichangia timu kwa maana chama fulani, wakati kuna vyama vingi, manake umeenda kuonyesha ubaguzi
Ndio. Aha, kuna watu wamebaguliwa eh.
kwenye taasisi. Yani ukiwa kwenye taasisi, angekuwa ni rais mwenyewe, bwana mimi rais nini nagombea, haina shida, bwana mimi natoa, haina shida. Lakini unapoenda kuhusisha taasisi ambayo ni ya kimpira, unaambia nitachangia taasisi hii, tayari unaingia kwenye, unatengeza mgogoro ambao kwa maana wote ambao ni mashabiki wa Yanga sio mashabiki wa CCM, wengine sio wanachama wa CCM, wala sio mashabiki wao, wengine ni mashabiki wa vyama vingine tofauti, wengine hawana vyama kabisa. Kwa ukiingiza vyama, manake ukizungumzia taasisi kama Yanga afu kasema vyama ni kosa. Kwa hiyo kitu ambacho unakizungumza amekifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna watu nilifanya nao interview, niliwaambia pona pona ya Yanga, pona pona ya Engineer Hersi Said kutokufungiwa na FIFA ipo katika namna moja tu, watu wapuuze hili swala. Yani wasiwepo watu wabaya pengine wa Engineer Hersi Said au wabaya wa Chama cha Mapinduzi au wabaya wa Yanga wakasema tunataka kupeleka taarifa FIFA, tumeisha.
Mbona kama Chadema wamevalia njuga sana hili swala?
Ya nadhani kiukweli kabisa unawezekana usiwalaumu, ila baadaye unaweza ukasema kwa nini sawa Chadema wasipuuze?
Very serious.
Kiukweli inawezekana nao wanataka kuonyesha kama fundisho. Umeelewa? Kwa sababu wao ndio chama kikuu cha upinzani, umeelewa? Na Engineer Said ameonekana yani yuko upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kuna namna fulani ambapo wao wanaona sasa kuna haja ya kuonyesha kwamba ulichokifanya ulikikosea. Kusema ukweli, alichokifanya Engineer Said ni kosa. Umeelewa? Wanachokifanya Chadema, kama wangefikiria madhara ambayo wanaenda kukutana nayo, inawezekana wangerudi nyuma kwamba bwana Tuachane naye. Lakini kwa maslahi ya chama chao inawezekana ndicho walichokiangalia zaidi. Lakini mimi binafsi nina mpaka naogopa kwa sababu kuna madhara makubwa sana kwenye hiki alichokituma Chadema kwenda FIFA. Unajua watu wanaweza kachukulia poa, lakini hiyo barua ambayo inaenda FIFA kupitia Chadema inaenda kuleta madhara makubwa sana.
Unajua kuna mtu anaweza akashangaa Lugano. Chadema barua FIFA inakuwaje? Yaani kama vile inakuwa surprise hata FIFA yenyewe atashangaa. Hii hatujai kuiona.
FIFA wana milango mingi ya kupokea taarifa. Sawa. FIFA wanapokea taarifa kutoka kwa waandishi wa habari. Yaani mimi naweza nikaandika kitu ambacho FIFA wakikiona kina madhara,
FIFA hapuuzi.
FIFA wapuzi.
Okay.
Kwa hiyo wakiona kina madhara wanaanza kuna kitengo kinaitwa Committee Ethics, yani kamati ya FIFA ya maadili. Yani wako sensitive sana. Si unanielewa? Kwa hiyo wakikiona kitu kinachohusu FIFA, yani hata kutuma message inahusu nini, haina maana wanaidump. Wakiona ina muhimu
Wanaangalia.
wanaiangalia, inazungumza nini? Okay. Sasa FIFA wana baadhi ya vitu. Unajua kuna watu wanaweza kusema Chadema ndo watume FIFA watapokelewa, kwani hawa ni wanachama wa FIFA?
Mimi nimeshangaa.
Chadema hiyo barua itapokelewa FIFA. FIFA wanapokea kitu ambacho kinahusiana na swala chochote kinachohusiana na mpira wa miguu.
Ala.
Lazima wakiangalie kinatoka wapi, kinasemaje. Hata wewe unaweza ukatuma, maadamu wanaona kabisa kina athari kwenye mpira wa miguu watakifuatilia. Lakini wana njia mbili.
Ndio.
Njia ya kwanza ni ile njia ambayo wanaenda moja kwa moja kwenda wanasema wanakuwa na wana internal investigation, yani wenyewe kwa wenyewe.
Ala, wanachunguza.
Manake ile taarifa inayokuja wanaiangalia, wanajiridhisha, sawa, ina uhalali ya sisi kwetu, itakiwa kweli ije kwetu, ina athari kwenye mpira wetu wa miguu.
Ndio.
Je, huyu mtu aliyetuma ni nani, yuko wapi? Yaani wanafanya utafiti. Kwa ukituma kitu wanaanza kuangalia huyu ni nani, anasemaje. Hiki kitu let's say labda kuna vitu ambavyo vimetokea vya kwenye mpira, labda kuna watu wamepigana au watu wamefanyana vitu vibaya kwenye mpira, au kuna rushwa au kuna nini. Ukituma zile anaangalia nchi fulani na rushwa, hii ina upangaji wa matokeo, nchi na hiki hiyo sasa wenyewe wanafikiria mle ndani. Alafu wakishaipata wanatafuta zile FA zao.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Wanatafuta FA zao, mfano mashirikisho, mfano TFF.
Ndio.
Lakini kama pia inahusu kwenye klabu moja kwa moja, kama inahusu kwenye klabu, waweza pia wakapita shirikisho au wakaenda moja kwa moja kwenye klabu kama ni uchunguzi. Watakapojiridhisha kwamba hiki ni tukienda shirikisho, shirikisho inawezekana wakakingia kifua klabu.
Ndio.
Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye klabu, alafu baadaye ndo tutakuja kwenye shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo FIFA pia wanaweza katuma watu bila kuambia shirikisho kwamba tunakuja kuchunguza, wakaenda moja kwa moja kwenye klabu au kwenye mazingira ambao wao wanachunguza. Kwa hiyo kuna mtego ambao upo kwenye masuala hayo. Sasa Chadema kutuma jinsi alivyotuma, nimeona barua yao walivyotuma.
Na imekuwa ndefu sana. Sasa kama tatu hivi.
Wameelezea kabisa na wamewapelekea kule wanakoishi, Zurich huko, Uswizi huko.
Swali ambayo mimi naliwaza hapa na Mtanzania ambaye anafuatilia huko, anataka pia naye anawaza Lugano. Hii barua itachukua muda gani, let's say, kufika kwa FIFA yenyewe alafu kuthibitisha wamepokea, ama inaweza ikapotelea tu hewani hivi juu kwa juu?
FIFA hawezi kupotelea hewani kwa sababu kama ni chama kimepeleka, wanajua mpaka linki ya kupeleka FIFA. Maana yake watatuma kwenye email. Ninavyokuambia sensitive ya FIFA iko active wakati unajua FIFA ni dunia nzima. Wanajua kuna matukio mengi yanatokea dunia nzima.
Wapo wazi muda wote.
Kwa kuna watu ambao wako active wakati wote kufuatilia mambo yasije yakaathiri mpira wa miguu. Kwa hiyo email ikishafika utaanza kuipitia. Unaweza ukashangaa ndani ya wiki hii tayari tunaona effect ya kile ambacho kimetokea sio muda mrefu. Wakaja uchunguzi pengine kwa taarifa ya TFF kwamba tunakuja kuchunguza, au wakaja kuchunguza kimya kimya. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha hasa kwa upande wa Yanga na upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Maana hii barua, ili swala ambalo Chadema wamelianzisha, kuna pande zote mbili zitaathirika.
Young Africans na shirikisho, si ndio?
Endapo kuna mambo ambayo kama hayakufanyika kwa umakini na haraka zaidi.
Tuangalie madhara makubwa ambayo yanaanza kujitokeza.
Kwanza nikwambie kwamba inawezekana Chadema ndio peke yao ambao wameitoa public barua ambao wameituma. Kuna wengine pengine wameandika barua ambayo imeenda kwa siri.
Uende
Wametuma tu labda imeenda kwa siri, alafu hawajaambia public, haijafika kwa watu kwamba tumetuma. Kwa hiyo unaweza kushangaa kuna barua nyingi. Inawezekana labda kuna wabaya wengine wa Yanga wakatuma, wabaya wa Hersi wakatuma, na evidence kama video pia vikatumwa, kwa hivyo vitu. Lakini madhara ambayo umezungumzia, tuzungumzie madhara.
yeah. Madhara gani atapata?
Madhara ambayo yanaweza kupatikana kwa upande wa Yanga, kuna uwezekano wa kufungiwa Engineer Hersi Said ambao ni asilimia zaidi ya 90.
Huyo ni mtu sasa.
Huyo ni mtu Engineer Hersi Said. Lakini kuna asilimia kama tuseme kama 80 hivi unaweza kafungiwa Yanga. Yanga wanaweza kuepuka kikombe au wakakutana naye kikombe endapo kama hawatakuwa makini kwenye kujinusuru kwenye hili janga ambalo linaendelea, kwa sababu hicho ambacho kimefanyika ni 100% kikiwafikia FIFA. 100% kikiwafikia FIFA, yani kuna mtu itabidi afungiwe na alipe faini.
Sasa kama mfano Hersi akifungiwa Yanga sina peta, Chadema atakuwa amenufaika nini?
Chadema wanachokitaka ni kile ambacho kimefanyika mtu aadhibiwe, yani kwamba ile kosa lililofanyika lisirudiwe tena, kwa sababu inaonekana wao ni kama wanahujumiwa au watu wengine wanahujumiwa ambao ni vyama vya upinzani. Sasa ninachokizungumza mfano kwa Yanga, Engineer Hersi Said kwa 100% endapo zikiwafikia FIFA kufungiwa ni 100%, kwa sababu video sipo namuonyesha, anazungumzia kwamba Yanga imetoa milioni 100, alafu yule MC ndo anazidi kumuumiza, anaambia sijasikia hiyo, hebu irudie hapo.
Ndio. Ndio. Anaambia sijasikia.
Anaambia Yanga wanatoa milioni 100,
Tena ametia msisitizo ya Young Africans.
msisitizo. Sasa hilo ndio inamaliza Engineer Hersi Said. Sasa kuna namna ambavyo Yanga wanaweza kaingia kwenye mtego huu, kwa maana Yanga yenyewe ikafungiwa, si umeelewa? Au wakafungiwa Engineer Hersi peke yake.
Hapo kwenye kufungiwa ni masuala ya usajili ama kufungiwa nini?
Kufungiwa klabu, yani Engineer Hersi Said anaweza akafungiwa.
Isiwepo.
Yanga inaweza ikapewa faini ambayo inaanzia dola 10,000 hela.
Hela inalipwa hiyo.
Wanaweza kalipa, sio kwamba inaweza kawashinda.
Ndio.
Sawa, dola 10,000, sawa. Alafu kwa maana wale wakafungiwa labda kuanzia miaka 2 kwenda mbele.
Wasifanye usajili.
Sio kufungiwa, maana yake timu haishiriki kwenye mashindano.
Isiwepo hata ligi kuu.
Mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga inawezekana wasishiriki kwa kosa hili endapo likiwafikia FIFA.
Lugano taratibu, manake kama wakifungiwa hiyo bani ya FIFA itahusika paka kwenye shirikisho huku pia.
Sasa kwenye shirikisho ndio maana nikasema kuna vitu viwili inaweza kagusa Yanga kaweze kahusika, sawa, kufungiwa kwa sababu ya tukio la Hersi linavyoendelea na uzembe wao wa kuendea matukio kwa haraka, ili swala hili labda limbakie Hersi peke yake. Lakini TFF, FIFA yule ndio mwanachama wake mkubwa ambaye ni TFF, na taarifa inayotokea katika nchi husika yoyote ile, iwe umeingiliwa kisiasa au wewe umefanya makosa au kuna chochote kile ambacho nahisi kama ni hatari kwenye mpira wa miguu, TFF wanatakiwa waripoti FIFA kwamba kuna tukio hili, na huenda pia hata wao wakasema tumechukulia hatua hizi ili kupunguza makali, si umeelewa?
Ndio.
Sasa kwa upande wa Yanga, tukianza kwenye kauli ya Engineer Hersi Said kwamba Yanga ametoa pesa kuwapa Chama cha Mapinduzi CCM, ile kauli tu inathibitisha kwamba ni Yanga kwenye akaunti za Yanga ndio zilitoa pesa, lakini barua ya Yanga ikatoka kwamba itoa kwa GSM Foundation, lakini kauli ya ushahidi ndio itaenda kule.
Ndio. GSM. Aha, kwani Lugano kuna shida gani bwana? Mimi nimeamua kumchangia mtu fulani shilingi milioni 100. Alafu mtu B akapata kinyongo akaja kumshtaki mtu fulani kisa mimi nimechanga. Kuna shida gani? Kwa kuna shida gani?
Yaani kosa kubwa ni Engineer Said kuihusisha Yanga. Angesema mimi kama Engineer Said na changa, wala isingehesabika kama ni Yanga. Lakini alipoenda kuitaja klabu, FIFA itakacho kwenda kuihukumu Yanga kutaja klabu ya Yanga, na aliyesimama pale ni msemaji mkuu wa Yanga. Sawa, msemaji mkuu wa Yanga ni rais. Achana na Ally Kamwe. Ally Kamwe kauli yake inaweza ikatenguliwa.
Lakini ya rais huwa hatenguliwi. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakizungumza, mfano kama TFF au shirikisho la mpira wa miguu Tanzania anaweza kafungiwa endapo kama hawatatoa taarifa hizi kwa upande wa FIFA.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Yanga, kama uongozi wa Yanga hautakuwa makini, na inawezekana wasinielewe ninachokizungumza, lakini kama hawatakuwa makini na haya mambo yataiathiri mpaka klabu. Atafungiwa Engineer Said, itafungiwa Yanga na itasimamishwa kwenye mashindano, kwa sababu FIFA wanasema kwamba endapo kama klabu ikijihusisha masuala ya kisiasa, sawa, hatua ambayo inaweza kuchukuliwa
Ndio.
ni kufungiwa kwa klabu, kupigwa faini au kusimamishwa kwenye mashindano.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kiongozi aliye